بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu mliohudhuria katika nyumba hii ambayo ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Azza wa Jalla, Allah akuhifadhini nyinyi na mimi mzungumzaji, na pia atuthibitishe katika haki ila an nalqahu jalla wa ala, mpaka tutakapoenda kukutana na yeye Mola wetu mlezi jalla wa ala, kwa sababu katika neema kubwa kabisa anazoneemeshwa nazo mtu ni athabatu ala alhaqi walmautu alayhi, ni mtu kuthibiti katika haki na kufa akiwa yuko juu ya haki hiyo. Jambo hili ni katika neema kubwa sana, na inatakikana tuwe tunamuomba Allah jalla wa ala mara baada ya mara aweze kututhibitisha na kutufisha katika haki. Ilitangulia katika muhadhara uliopita tulimjibu na kumweka sawa Sheikh Kusoma katika yale maneno ambayo aliyokuja nayo, maneno ambayo yamejengwa juu ya msingi wa Ubabaishaji na msingi wa upotoshaji. Na walillahi alhamdu, tukawa tumelibainisha hilo likawa liko wazi. Na leo insha Allahu jalla wa ala tutaendelea na baadhi ya maneno yake ambayo yamejengwa juu ya msingi huo wa upotoshaji na ubabaishaji, bali yamejengeka juu ya kejeli na matusi kwa wanawachuoni wa Kiislamu. Lakini kabla sijaanza hayo, ningependa niwakumbushe ya kwamba katika muhadhara uliotangulia tulibainisha na kuweka wazi ya kwamba kuna jambo ambalo ikhtalafa fiha alulama, kuna masala ambayo ikhtalafa fiha alulama, wamekhtalifiana katika masala hayo wanawachuoni wa ahlu sunnati wal jamaa qadiman wa hadithan. Nalo ni jambo la ihda'u thawabi alqurabi ila almayit, kutoa zawadi thawabu za mambo mema na ya kujikurubisha kwa Allah kwa maiti. Mfano, mtu akaswali swala za sunna mathalan, alafu akakusudia kwamba thawabu za hizi swala nilizoswali zimwendee fulani na allan minal muslimin, au akaamua kufanya jambo lingine la kheri, alafu akanuia zile thawabu za lile jambo zimwendee fulani na allan minal muslimin. Jambo hili ni katika mambo ambayo wanawachuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana juu yake. Wakasema baadhi ya wanawachuoni ya kwamba inafaa kuzinuia thawabu za baadhi ya mambo zimwendee maiti, na hasa huwa wanataja jambo la qiraatul Qur'an, mfano kusoma Qur'an, ukakaa ukasoma juzuu 2 au 3 au 4, ukanuia kwamba thawabu za kisomo hiki zimwendee fulani na fulani na fulani katika ndugu waliotangulia. Jambo hili wanawachuoni wamekhtalifiana. Wako walioona ya kwamba hakuna neno juu ya kujengea katika yale ambayo yaliyokuja katika nusus. Kuna baadhi ya maandiko matukufu ya Mtume swalla sallam yamekuja kuainisha baadhi ya mambo kwamba mtu anaweza akayafanya kwa ajili ya maiti, kama vile kumtolea sadaka na thawabu zikamfikia, kumwombea dua na mengineyo. Sasa wakachukua katika hizi nusus za ujumla kwamba maadamu haya yamefaa, basi hata hili na lile na lile litafaa. Baadhi ya wanawachuoni wakaenda katika msimamo huo, na baadhi ya wanawachuoni pia wakasema hapana, haitofaa kufanya jambo lolote Kwa ajili ya maiti isipokuwa lile tu ambalo yamekuja maandiko matukufu yakaliainisha kwamba hilo inafaa ukalifanya kwa ajili ya maiti na thawabu zikamfikia. Wako baadhi ya wanachuoni wakaenda katika msimamo huo, na tulisoma maneno ya wanachuoni mbalimbali katika mhadhara wetu uliotangulia, ikiwemo maneno ya al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah, ameligusia jambo hilo la kwamba watu watafupilizika katika yale tu ambayo yamekuja maandiko ya kisheria kuonyesha ya kwamba inafaa kuyafanya kwa ajili ya maiti, kwa ajili ya maiti. Kwa hiyo msingi wa maudhui ambao tunatakiwa tuufahamu ni kama tulivyoelezea kwamba jambo ni kwamba je, mtu akafanya baadhi ya kurubati akanuia thawabu zimuendee maiti, je, jambo hilo liko vipi? Tulieleza katika muhadhara uliopita ya kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya jambo hilo. Wako waliopanua wigo wakafanya kiasi cha mambo yale yaliyotajwa na maandiko wakaingiza mengine, na wapo waliosema hapana, tutafupilizika katika yale tu ambayo yamekuja maandiko kuyataja. Mfano, leo nitataja hadithi kama mbili hivi zinazoonyesha ya kwamba kuna mambo yametajwa kisheria na Mtume swalla sallam kwamba ukiyafanya kwa ajili ya maiti yanamfikia zile thawabu zake. Mfano ni ile hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad rahimahullah, anasema wa anna Amran sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Nitaanzia hapo, lakini hadithi imeanzia an Abdullah ibn Amri anna al-Asi ibn Wa'il nadhara fil jahiliyyati an yanhara mi'ata badanatin wa anna Hisham ibn al-As nahara hissatahu 50. Kisha akasema wa anna Amran sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalika faqala amma abuk falau aqarra bit-tauhid fasumta wa tasaddaqta anhu nafa'ahu dhalik. Hadithi hii ukiisoma utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea baadhi ya mambo kwamba lau huyo baba yake angekuwa ni Muislamu na angemfanyia mambo haya, sumta, ungefunga kwa ajili yake, watasaddaqta anhu, na ukatoa sadaka kwa ajili yake, nafa'ahu dhalika, jambo hilo lingemfaa. Kuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha wazi ya kwamba lau angefanya hivyo kwa Muislamu, jambo hilo lingefanya nini? Lingemnufaisha huyo maiti. Hadithi nyingine inayoonyesha jambo hilo ni ile hadithi ambayo ni hadithi ya Abu Huraira, ameipokea al-Imamu Ahmad, al-Imamu Muslim, al-Imamu An-Nasa'i na Ibn Majah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna abi mata wa lam yusi, hakika mtu fulani hivi alisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika baba yangu amekufa na hajatoa wasia.
Afayanfa'uhu an atasaddaqa anhu, je, kutamnufaisha yeye mimi kumtolea sadaka? Qala na'am. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Rawahu Ahmad wa Muslim wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Hadithi hii pia inaonyesha wazi ya kwamba mtu akimtolea sadaka maiti thawabu zinamfikia. Na nyinginezo katika ahadithi. Hadithi nyingine ambayo nitaisoma kama hadithi ya mwisho ni ile hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Tirmidhi na Abu Daud wa Nasai rahimahumullahu ta'ala, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema anna rajulan qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inna ummi tuwfiyat ayanfa'uha in tasaddaqtu anha, hakika mtu fulani hivi alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika mama yangu amefishwa, amefariki. Ayanfa'uha, anasema ayanfa'uha in tasaddaqtu anha, je, itamfaa yeye nikimtolea sadaka? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndiyo. Kwa hadithi hizi tulizozisoma zinaonyesha kwamba yako baadhi ya mambo yametajwa katika maandiko kwamba hayo akiyafanya mtu kwa ajili ya maiti yanamnufaisha maiti huyo. Sasa wakaja baadhi ya wanawachuoni wakaunganisha baadhi ya mambo ambayo hayajatajwa katika maandiko ya kisheria, wakasema ukifanya hili pia litamnufaisha, ukifanya hili pia litamnufaisha. Sasa wenzao katika ulama, wenzao katika wanawachuoni wakawapinga kwamba hapana, inabidi watu wafupilizike katika yale ambayo imekuja sheria kuyaainisha, kwa sababu asili ya ibada ni atawaquf, ni kusangaa mpaka ije dalili. Ndio maana akaeleza al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah maneno mazuri sana, akasema wa ahadithul babi tadullu ala anna as-sadaqata min al-walad talhaqu alwalidain ba'da mautihima biduni wasiyatin minhuma wa yasilu ilayhima thawabuhuma fayukhassasu bihadhihi alahadith umumu qawlihi ta'ala wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Sikiliza maneno ya al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, anasema na hadithi za mlango zinajulisha ya kwamba sadaka inayotoka kwa mtoto anayomtolea mzazi wake aliyefariki, sadaka hiyo talhaqul walidaini, inawafikia wazazi wawili, baada mautihima biduni wasiyatin minhuma, baada ya kufa kwao bila hata ya usia kutoka kwao. Baba yako amefariki, ukamjengea msikiti kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya baba yangu, Hii ni sadaka kwa ajili ya mama yangu. Jambo hilo linafaa kwa mujibu wa sheria, linafaa kwa mujibu wa dalili hizi tulizozitaja. Au ukanunua misahafu ukaitoa sadaka, kwamba misahafu hii naitoa ni sadaka, thawabu na nuia zimfikie baba yangu au mama yangu. Jambo hilo halina neno mtoto akimfanyia baba yake. Kisha akasema rahimahullah, wayasilu ilayhima thawabuhuma, na zinawafikia hao wazazi wawili thawabu za vitu hivyo. Thawabuha, thawabu zake, yani thawabu za hiyo sadaqa. Thumma qala rahimahullah, fayukhassasu bihadhihi alahadith, kwa panahusishwa kwa hadithi hizi umumu qawlihi ta'ala, ujumla wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, ya kwamba hatapata mwanadamu isipokuwa kile ambacho alichokifanyia sa'i, alichokihangaikia yeye mwenyewe. Kisha akasema walakin laysa fi ahadithi albabi illa luhuqu sadaqati min alwalad, hapana katika hadithi za mlango isipokuwa kufika sadaka kutoka kwa mtoto. Waqad thabata anna walada alinsani min sa'ihi, na kwa hakika imethibiti ya kwamba mtoto wa mtu ni katika mahangaiko yake. Fala hajata ila da'wa takhsis, kwa hapana haja ya kudai kuhusishwa. Wa amma min ghairi alwalad, ama kwa asiye mtoto, asiyekuwa mtoto. Mfano wewe ukaamua tu sio mtoto, wewe si mtoto wa huyo unataka kumfanyia, ukamtolea sadaka, ukamfanyia kadha. Anasema al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, wa amma min ghairi alwalad, ama kwa asiyekuwa mtoto, fadhahiru min al-umumati al-qur'aniyya, lililokuwa dhahir katika ujumla wa Qur'an, ujumla wa Kiqur'an, annahu la yasilu thawabuhu ila almayyit, ni kwamba hazifiki thawabu zake kwa maiti. Fayuqafu alaiha, kupata sangawa juu yake, watu watatulizana katika lile lile ambalo lililothibiti katika dalili. Hatta yati dalilun yaqtadi takhsisaha, mpaka zije dalili, mpaka ije dalili inayopelekea inayohukumilia kuihusisha. Sasa haya maneno ukiyatazama yako wazi kabisa kuonyesha ya kwamba jambo hili ni katika mambo ambayo wanawachuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana ndani yake, bali wako wanaoona ya kwamba wewe sio hiyo Qur'ani tu, hata hiyo sadaka ukimtolea maiti, maadamu wewe si mtoto wake, haimfikii. Labda yale ambayo yamekuja maandiko na dalili kuonyesha kwamba hili akimfanyia maiti yoyote thawabu zake zinafanya nini? Zinamfikia. Kisha akasema, akatoa maelezo mengine, wakad ikhtulifa fi ghairi sadaqati min a'mali albirri hal yasilu ila almayyit, nao pamekhtalifiwa, kwa maana wanawachuoni wamekhtalifiana kwa isiyokuwa sadaka katika matendo mema. Zingatia mazungumzo, kwa isiyokuwa sadaka katika matendo mema, Hal yasilu ila almayit, je, matendo hayo thawabu zake zitafika kwa maiti? Ukifanya wewe kwa niaba ya maiti, jambo hilo litamfikia? Fadhahabat almu'tazilatu ila annahu la yasilu ilayhi shay'un, Mu'tazila wakaenda katika msimamo wa kwamba hakifiki chochote kumfikia maiti, na huu bila shaka ni msimamo wa batil. Msimamo huu ni msimamo na ni kauli ya batil, bali yako mambo ambayo yamekuja dalili kwamba hayo yanamfikia maiti. Kwa hiyo watu watabaki katika yale yaliyothibiti katika dalili, kama alivyosema al-Imamu Shaukani rahimahullah. Wastadallu biumumi al-aya, na wakastadili wakatoa dalili kwa ujumla wa aya. Waqala fi sharhi al-Kanz, na amesema katika sharhu ya al-Kanz, inna lilinsan, hakika inajuzu kwa mwanadamu an yaj'ala thawaba amalihi lighairihi, kujalia thawabu za matendo yake kwa mwingine, salatan kana au sauman au hajjan au sadaqatan au qira'ata qur'anin au ghaira dhalika min jami'i anwa'i albirri, ya kwamba mtu inajuzu kwake yeye kujalia thawabu za matendo yake kwa asiyekuwa yeye, iwe ni swala au swaumu au haji au sadaqa au kisomo cha Qur'an au ghaira dhalika min jami'i anwa'i albirri, au yasiyokuwa hayo, min jami'i anwa'i albirri, katika sampuli zote za matendo mema au wema. Kisha akasema wayasulu dhalika ila almayit wa yanfa'uhu, na linamfikia hilo maiti na linamnufaisha. Inda ahli sunna, mbele za ahli sunna. Intaha, yamekomea hapo maneno aliyoyanukuu al-Imamu Ash-Shawkani. Kisha al-Imamu Ash-Shawkani akasema walmashhuru min madhhabi Shafi'i, na iliyokuwa mashuhuri katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, kwa maana kinyume chake kuna wajhi ambao ni dhaifu, kuna njia nyingine ambayo haina nguvu. Walmashhuru min madhhabi Shafi'i wa jama'ati, na iliyokuwa mashuhuri katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i na kundi la wanawachuoni, min ashabihi, na kundi katika watu wake, wafuasi wake, yani wanawachuoni ambao ni wafuasi wa al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, annahu la yasilu ila al-mayyit thawabu qira'ati al-Qur'an, ni kwamba mambo yalivyo ni kwamba la yasilu, hazifiki, ila almayit, kwa maiti, thawabu qira'ati alquran, thawabu za kisomo cha Qur'an. Nini ninachotaka kukisema hapa ni kwamba kuna tofauti kubwa sana baina ya lugha za kielimu na lugha za kimtaani na lugha za kiushabiki. Kuna tofauti kubwa sana. Wanawachuoni wanapoieleza masala wanaielezea kiilmu, na kama kuna khilafu ndani yake wanataja kwamba khilafu ipo, lakini kauli yenye nguvu ni hii kwa dalili moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ukisoma hapa Al-Imamu Shaukani rahimahullah anathibitisha ya kwamba jambo hili lina khilafu, na khilafu hii iko baina ya ulama, Wanawachuoni tena wa ahlu sunna, sio khilafu ambayo iko baina ya watu wanaotaka dini na watu wanaotaka dili, kama alivyosema Sheikh Kusoma, na nitamnukuu maneno yake hapa, mtayasikia maneno yenye kejeli kubwa kabisa kwa wanawachuoni, kuwanasibishia wanawachuoni kwamba eti wale wenye msimamo wa kuona ya kwamba haifai thawabu za kisomo cha Qur'ani na mengineyo katika amali ambazo hazijathibiti katika sunna kwa nas, kwamba thawabu za mambo hayo wale wanaoitakidi hazimfiki maiti, kwamba hao watu ni watu wa kupiga dili. Haya ni maelezo ambayo ameyataja Sheikh Kusoma. Ukiyatazama fil haqiqa ni maneno yapo fi ghayati aljahli, yapo katika upeo mkubwa sana wa jahli, kuwanasibisha wanawachuoni wa ahlus sunna akiwemo al-Imamu Shafi'i, tena wa jama'atun min ashabihi, na kundi katika wafuasi wake walioona ya kwamba eti thawabu hazimfikii maiti, kwamba eti ni wapiga dili. Ni maneno yaliyojaa dharau kubwa sana haya. Lakini kwa nini ameyazungumza maneno kama haya Sheikh Kusoma? Sababu kubwa ni kwamba alikuwa anataka kutengeneza sura katika jamii imuelewe hivyo kwamba jambo hili la kusema kwamba sijui thawabu hazimfikii maiti, sijui hili jambo wanaosema hivyo ni mawahabi na hawana elimu na hawayajui mambo, bali hayo aliyasema kwa nas wakati anaelezea mlango kwamba rejea katika fiqhu sunna ya Said Sabiq katika babu ma yanfa'u almayit, babu ma yanfa'u almayita. Sheikh Kusoma wakati anayasoma maneno haya kwa Kiarabu akasema babu ma yanfa'u almayiti bilkasra wa huwa khata'un,
Fungua mlango babu al-a'malu allati tanfa'u al-mayyiti, tanfa'u al-mayyiti.
akasoma kwa kasra, na hilo ni kosa, kwa sababu huwezi kusema ma yanfa'u alafu almayiti, inakuwa hii almayiti ina mahala gani katika irabu? Aliyakuwa Sheikh Kusoma, nyinyi ndio mnaoongoza kwa kuwabeza ahlus sunna kwamba hawajui lugha. Sasa wewe ni lugha ipi, balagha gani, nahau gani, sarfa gani inayokuongoza kwamba mafuulun bihi anajarrishwa tena kwa kasra tena dhahira? Ingekuwa ni mtu katika ahlus sunna likatokea mathalan kosa kama hili kwake, ungesikia hawa hawajui lugha, ndio maana hawayafahamu mambo. Je, maneno haya tukiyageuza tukayaleta kwa Sheikh Kusoma inakuwaje? Kwa sababu huwezi kusema babu ma yanfa'u halafu ikawa mayiti, ma yanfa'u halafu almayiti, haingii kabisa akilini. Lakini tunaomba udhuru, tunaamini vitu vidogo vidogo kama hivi atakuwa anavielewa, kwa sababu sidhani kwamba eti atakuwa hajui kwamba mafuulun bihi ni mansubun abadan, sidhani kwamba hajui hilo. Kwa hiyo tunajalia kwamba ameteleza, lakini ni tambihi huenda. Sasa wakati anauelezea mlango huu akasema pia kwamba kitabu hiki ndugu zetu mawahabi wanakipenda penda sana hiki, wanakisoma soma sana, sijui kitu kama hivi, maneno kama hayo.
Fiqhu Sunna ni kitabu kikubwa ambao ndugu zetu sana wa Mawahabi wakipenda kitabu kama hiki, wakitumia sana.
Akasema, akanukuu maneno pale, akataja kwamba katika aliyoyataja mwenye kitabu hiki kwamba yanamnufaisha maiti ni qira'atul Qur'an, ni kisomo cha Qur'an. Kisha akasema wa hadha huwa ra'yul jumhur.
Asema jambo la sita ni qira'atul Qur'an, wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna.
Na wakati anaitamka hii huwa ra'yul jumhur, akawa pia amekosea. Sasa sijui kule juu ameteleza ulimi kidogo na hapa pia akateleza, kwa sababu yeye amesema jamhur.
Wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna. Al-Imam asema wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna, ra'yul jamhur, jamhurul ulama al-kibar, ra'yul jamhur, jamhurul ulama al-kibar.
Asijui alikuwa anakusudia jamhuri ya Kenya, sababu katika Kiarabu hamna jamhuri, ama Kiswahili labda Kikenya inawezekana ni jamhuri ya Kenya au jamhuri ya Muungano Tanzania, labda kama anakusudia jamhuri kwa maana hiyo. Ama jamhuri Kiarabu, Shekhe kusoma hili hapana, hili hapana. Na hapa kidogo panakuwa pana ugumu wa kusema eti tunampa udhuru, kwa sababu ni maneno yanasomwa mara kwa mara. Sasa ima ana naksi kubwa katika usomaji au ana naksi kubwa katika kunukuu. Lakini sasa hapa sio kunukuu, si vitu viko wazi. Hata kama umenukuu vibaya wakati ile unasoma tu, kikawaida wewe ulimi unakukataa kwamba hapa sio jamhur, hapa ni ra'yul jumhur, juu ra'yu aljumhuri, sio ra'yul jamhuri. Nadhani shekhe kusoma hili pia tunakupa udhuru, acha tukupa udhuru, sababu bila shaka wewe ni shekhe, ni muadhamun inda qaumik. Kwa hiyo bila shaka itakuwa umeteleza ulimi, lakini ulimi wako wateleza sana, kuonyesha kwamba hauna uzoefu wa kusoma vitabu. Sasa wakati anatoa maelezo haya, kuna maneno mabaya sana ameyatamka. Akasema hii ndio wa huwa ra'yu jumhuri ahli sunna, na hii ndio rai ya jumhuri ya ahli sunna. Kisha akaleta challenge kwamba kwa maana wasiokuwa ahlu sunna ni watu ahlul bid'ah. Kwa hiyo wanaopinga pinga haya mambo, ni ahlul bid'ah. Afu akaingiza vicheko vicheko pale vya dharau.
Wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna. Ehe, hili la Qur'ani hili ni rai ya maulama wote wa ahli. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'ah ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad. Kumbe sisi hapa ni ahlu vijana mnadanganya, hapa ndo ahli sunna bwana.
Sasa shekhe kusoma, ina maana nyinyi ndo ahlus sunna, halafu wanaopinga al-Imamu Shafi'i ni ahlul bid'ah, wanaopinga ambao ni jamaatun min ashabi al-Imam Shafi'i ni ahlul bid'ah. Hivi shekhe kusoma huwa kabla hujakaa mbele za watu unapanga kwamba nitaenda kuzungumza kitu fulani kwa nukta hii na nukta hii, au huwa unaamua tu kwamba irtijalan? Kwa sababu kwanza huu ni upotoshaji, huu ni upotoshaji, kwa sababu yeye alivyoeleza, ameeleza hii neno jumhuri, japokuwa amelisema ni jamhuri, anasema hiyo ndio kauli ya wanawachuoni wote. Sijui mnanielewa. Amesema hiyo ndio kauli ya wanawachuoni wote wa ahlus sunna.
Wa hadha ra'yul jamhur min ahli sunna. Ehe, hili la Qur'ani hili ni rai ya maulama wote wa ahli. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'ah ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad.
Ibara wanawachuoni wote wa Ahlusunna umeitoa wapi Shekhe Kusoma, kama si upotoshaji imma wa maksudi au wa bahati mbaya? Lakini huu kwa kukudhania kheri ni upotoshaji wa maksudi. Ina maana hujaona vitabu kama hivi kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili mpaka useme hiyo ndiyo kauli ya wanawachuoni wote wa Ahlusunna, halafu kwa mbwembwe na madaha yote ukawatukana wanawachuoni ambao wapo kinyume na msimamo huo, kwamba wanaosema kwamba thawabu hazimfikii maiti hao ni watu wa bid'a.
Hili la Qur'ani hili ni rai ya maulama wote wa ahli. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'a ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad. Kwa hivyo ina maana kinyume chake ahlul bid'a ndio wanaopinga swala Mtume Muhammad.
Hal taamalta hadhihi alkalima ayuha sheikh, hivi ulizingatia neno hili wakati unalitamka wewe shekhe Kusoma? Ni kweli ahlusunna wote wamekubaliana na kuwafikiana kwamba kisomo cha kusoma kisha ukajalia zile thawabu zimfikie maiti, ni kweli ahlusunna wote wamekubaliana katika hilo? Sasa kama wote wamekubaliana katika hilo, mbona Sayyidu Sabiqi anakukataa? Kwa sababu kilugha tu neno jumhur halina maana ya jam'u, halifasiriwi kwamba ni jamiu, halifasiriwi hivyo. Achilia mbali kilugha, istilahan, kwa istilah za ulama wanaposema wa hadha huwa ra'yu jumhuri ulama, hawamaanishi ya kwamba hiyo ndiyo kauli ya wanawachuoni wote. Kwa hiyo anayepinga anakuwa mtu wa bid'a. Sasa wewe ufahamu huu umeutoa wapi? Na nyinyi ndio ambao huwa mnasema kwamba miongoni mwa alama za mawahabi ni ufahamu mbaya wa maandiko. Sasa Shekhe Kusoma, huu ni ufahamu mzuri kuelewa ya kwamba maana ya jumhur alulama kwamba maana yake ni wanawachuoni wote. Ufahamu huu ni ufahamu mzuri. Sasa ikiwa katika dalili za kuwafahamu mawahabi ni kuwa na ufahamu mbaya, huoni kwamba Shekhe Kusoma wewe utakuwa ni wahabi namba moja? Wewe utakuwa unakaa katika front line pale, kwa sababu hakuna hata mwanawachuoni mmoja anayeieleza istilaha hii ya maneno haya aljumhur kwamba maana yake ni jamiul ulama. Hakuna hata mwanawachuoni mmoja. Wa atahaddak, na ninakupa challenge Shekhe Kusoma, utuletee kauli ya mmoja katika wanawachuoni tu, mmoja tu anayesema ukiona sehemu pameandikwa hadha huwa ra'yu jumhuri ulama, maana yake hii ndiyo rai ya wanawachuoni wote. Haya bwana. Sasa Shekhe Kusoma katika maneno ambayo ameyazungumza hayako sawa, ni kuwanasibisha wanawachuoni wenye msimamo huu katika utovu wa nidhamu, utovu wa adabu, kwa sababu alisema ya kwamba hili tunalolifanya sisi hapa, hii ndiyo dini. Kabla ya hapo alisema, na siku zote huwa nawaambia vijana, kuna dini na kuna dini. Dini ni hii tunayoifanya hapa, hii ndiyo dini. Dini ni ile ya kusema sijui thawabu hazimfikii maiti, sijui nini sijui nini, afu akasema hiyo ndiyo dini.
Mimi kila siku nawaambia vijana, kuna dili na kuna dini. Kuna dili na nini? Hii ndio dini hapa, hii mnaiona hapa leo. Tuko Darul Mustafa kwa Sheikh Omar hapa. Hii ni dini jamaa. Dili ni ile. Unafahamu eh? Ile ndio dili, kwamba haya hayafai, sijui haya hayamfikii maiti. Haya yote yanamfikia. Hii ndio dini tulioikuta kwa wazee wetu.
Yaani wanawachuoni kuona ya kwamba thawabu za kisomo cha Qur'an hazimfikii maiti, kwamba eti hiyo ndiyo dili, na kuona ya kwamba thawabu zinamfikia maiti, hiyo ndiyo dini na ndiyo wanayoifanya wao. Wallahi haya ni maneno yani yapo fi ghayatil jahli, hayatarajiwi kutoka kwa mtu kama Shekhe Kusoma, mtu ambaye akizungumza unaona kabisa kama kana kwamba ni mtu ana maarifa. Sasa kwa nini unazungumza maneno ya ajabu kama haya? Kwa hiyo hawa akina al-Imamu Shafi'i hawa ni watu wa dili hawa, kwa maana ni watu wa kupiga hela, watu wa kuangalia maslahi tu, sio watu wa dini, ni watu wa madili. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu wameenda kinyume na msimamo wako wa kwamba thawabu zinamfikia wao, wakasema thawabu hazimfikii. Bila shaka katika mambo ambayo nilitaka niyatolee tambihi kwamba ni maneno mabaya kabisa ambayo yametoka katika kinywa cha huyu shekhe, na hapa yahsunu alaina an naqra alayhi tilka alaya kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Shekhe Kusoma utaitafsiri hiyo aya afu utaijalia kwamba inakuhusu wewe 100%. Ndugu zanguni Waislamu, katika mambo mabaya kabisa ni mtu aliyevaa vazi la ushehe kuwa mpotoshaji. Ni mtu aliyevaa vazi la ushehe kuwa ni mbabaishaji katika dini, kwa sababu tu anataka kuwakandamizia yale ambayo hawako nayo wale watu ambao yeye anawachukia, wale watu ambao yeye hawamkubali katika msimamo wake. Hili ni katika mambo mabaya sana. Sasa hebu nimkumbushe tena kidogo hapa Shekhe Kusoma kwamba hili ni jambo ambalo lina khilafu na kauli tuliyoichagua ambayo ndio kauli ya ulama akiwemo al-Imamu Shafi'i, ni kwamba thawabu hazimfikii nani? Hazimfikii maiti, kwa sababu hakuna dalili katika hilo, hakuna nasun sarihun yadullu ala dhalik. Kwa kitendo cha sisi kuichagua kauli hii kwa sababu ndio kauli ambayo tumeona imejengeka katika misingi, haina maana ya kwamba waliobeba msimamo huo kinyume ni wapiga dili kama ulivyosema wewe, kuwasema hawa walio kinyume na msimamo ulioshika wewe kwamba ni wapiga dili, ni kudanganywa kama ulivyosema wewe kwamba vijana msikubali kudanganywa. Sasa nani anayedanganya katika hao unaosema wanadanganya na wewe? Sababu wewe unasema kauli hiyo ndiyo kauli ya wanawachuoni wote wa Ahlus Sunna, na wanaosema kinyume na hiyo kauli yako ni ahlul bid'ah. Si ni uongo wa wazi huo? Si ni tuhuma za wazi hizo? Si matusi ya wazi hayo kuwatukana wanawachuoni? Kwa al-Imamu Shafi'i ni mtu wa bid'a indak na wengineo. Al-Imamu Ibn Kathir ni mtu wa bid'a indak, sababu yeye pia amekanusha kwa kutumia msingi wa aya wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, kama alivyopita al-Imamu Shafi'i.
Sasa hebu sikiliza maneno ya wanawachuoni wanavyoelezea kwa usulubu wa adabu. Al-Imamu Shaukani rahimahullah akasema, wa dhahaba Ahmad ibn Hanbali wa jama'atun min al-ulama, na wameenda katika msimamo Al-Imamu Ahmad ibn Hanbali na kundi katika wanawachuoni, wa jama'atun min ashabi Shafi'i, na kundi katika wafuasi wa al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, ila annahu yasil, ya kwamba thawabu za kisomo cha Qur'ani zinamfikia maiti. Kisha akasema kadha dhakarahu an-Nawawi fil adhkar, kama hivyo ametaja al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Adhkar wa fi sharh al-Minhaj libn an-Nahwi, na katika sharhi ya Al-Minhaj ya Ibn an-Nahwi, la yasilu ila al-mayyit indana thawabu al-qira'ati. Al-Minhaj, kuna kitabu kinaitwa Minhaju Talibin. Kuna kitabu kinaitwa Minhaju Talibin. Ninaamini Shekhe kusoma kitabu hiki anacho, bali nadhani ya kwamba atakuwa amekisoma kutoka kwa mashekhe zake. Sasa ni mshauri tu, siku nyingine kabla hajaingia katika mambo kama haya kuyazungumza, awe anafanya utafiti. Ina maana wewe shekhe kusoma hata katika kitabu hiki, hiyo Sharhul Minhaj ya Ibn an-Nahwi pia hauifahamu. Kitabu Minhaju Talibina kilivyokuwa maarufu, pia sherehe hii pia huijui. Umeshindwa basi kuona katika sherehe hiyo ya kwamba miongoni mwa wanawachuoni walioelezea wazi kwamba thawabu za kisomo hazimfikii maiti ni mwenye sharhi hiyo. Tena akasema la yasilu ila almayiti indana thawabu alqiraati ala almashhur. Je, huyu ni Wahabi? Kwamba kauli hii ameitia nguvu na ameichagua mwenye sharhi hii ambaye ni Ibn Nahwi rahimahullah, amesema wazi ya kwamba la yasilu ila almayit indana, hazifiki kwa maiti kwetu sisi Mashafii, thawabu alqiraati, thawabu za kisomo cha Qur'ani, ala almashhur, tuendapo katika ile kauli ambayo ndio mashhur. Sasa ungesoma tu basi maneno kama haya, ungeona ya kwamba mbona wanawachuoni wanasema hivi, mbona wao wanathibitisha kwamba hiyo ni kauli ipo na imeshikwa na baadhi ya ulamaa wa madhhabu. Almuhim, baada ya hapo akawa ametaja maelezo mengine kuhusiana na jambo hilo. Nilichotaka kumthibitishia tu huyu shekhe kusoma ni kwamba aache kuzungumza kishabiki, azungumze kiilmu. Jambo linapokuwa ni katika masaili ambayo ikhtalafa fiha ahlul ilmi, takallam biilmin wa hujajin wa barahin, lizungumze jambo hilo kwa ilmu na hoja za wazi, sio kwa maneno ya kurusharusha na kuwabambika bambika watu, kujenga sura kwamba eti wanaoona ya kwamba thawabu hazimfikii maiti hao ni watu wa bid'a. Umeyasema wazi haya, hatukuzushi. Unatakikana ubadilishe hiyo kauli ya batil, ghair qaulak, badilisha kauli yako, bal badil, ibadilishe hiyo kauli.
Ni kauli ambayo sio kauli ya sawa, ni kauli ambayo fihi suu adab lilulama almuhtaramin, ndani yake kuna kuwakosea adabu wanawachuoni tena wenye kuheshimiwa hasa. Yani eti kwamba eti wanaoamini na kuona ya kwamba thawabu za kisomo hazimfikii maiti kama unavyodai kwamba eti wasioona kauli hiyo kwamba ni watu wa bid'a. Aina wajadta hadha alqawl alqabih, wapi umeitoa kauli hii mbovu kabisa ya kuwatukana na kuwatusi wanawachuoni? Wewe ulitakiwa tu ukae katika hadhara yenu kama hivyo uzungumze kwamba jambo hili wamekhtalifiana wanawachuoni, sisi tumechagua kauli hii kwa hoja zetu 1, 2, 3, na hawa wengine wao wamechagua kauli hii kwa hoja zao walizoziona wao, lakini sisi tunaona ya kwamba hoja zetu ndio zenye nguvu kwa 1, 2, 3. Khalas, yakfi. Ama kuanza kuzungumza maneno ya ushabiki, maneno ambayo yamejaa ndani yake harufu mbaya, bila shaka jambo hili halimo, jambo hilo halimo. Angalia tofauti ya wanawachuoni. Huyu baada ya kueleza akasema wal mukhtaru alwusulu idha sa'ala Allaha isala thawabi qira'atihi wa yanbaghi aljazmu bihi li'annahu du'a. Na kauli iliyochaguliwa ni thawabu hizo kufika atakapomuomba Allah kuzifikisha thawabu hizo, isala thawabi qiraatihi, atakapomuomba Allah kuzifikisha thawabu za kisomo chake. Wayambaghi aljazmu bihi, na inatakikana kukata kwa kauli hiyo. Angalia wenzio wanavyozungumza kwa ilmu. Kisha akasema li'annahu dua, kwa sababu hiyo ni dua. Yani anasema hiyo kwa sababu hicho kisomo ni nini? Ni dua. Fa idha jaza ad-du'a lilmayit bima laysa lid-da'i fali an yajuza bima huwa lahu aula wa yabqa al-amru fihi mawqufan ala istihbab ad-du'a ila akhiri kalamihi. Lakini pia hapa kuichallenge kauli hii ni kwamba Qur'ani si dua, yani kuisema kwamba Qur'ani kile kisomo ala al-itlaqi ni dua, hiyo sio kauli ya sawa. Sababu lao ingekuwa Qur'ani inachukuliwa kwa maana hiyo kwamba kile kisomo chake ni dua ala al-itlaqi, kwa hiyo inaingia katika kumwombea dua, wasingepinga salafu salih, wasingelipinga jambo hilo, wangesema kwamba ni dua na dua inamfikia. Kwa kuna tofauti ya itlaqul alfaz, kuna tofauti ya kuyaachilia maneno kwamba hii ni kadha na kuyaqaid. Yeye angesema tu kwamba kwa sababu jambo hilo ni hivi na hivi na hivi, angetumia zile hoja nyingine wanazotumia wenzake. Ama kusema kwamba li'annahu dua, hii fihi nadhar, fihi nadhar, haikubaliki ala al-itlaq. Na ndio maana al-Imam Ibn Kathir rahimahullah akawa alielezea katika tafsiri yake jambo hilo, na akasema ya kwamba kauli ya sawa ni kutofanya nini? Ni kutofika. Akatumia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Kwa hiyo litabakia kwamba ni jambo ambalo lina khilafu ndani yake, lakini maelezo yake ni kama hayo. Ama kusema kama alivyokuwa anafanya Shekhe kusoma, fabatilun, hiyo ni kauli ya batil ambayo la burhana lahu, Haina hoja kabisa kuwanasibishia kupiga dili wanawachuoni wa Kiislamu eti kwa sababu tu wameenda kinyume na kauli yako. Hii kauli ni kauli ya batili kabisa, ni kaulun sakhim, kauli chafu kabisa ambayo Sheikh Kusoma unatakiwa uirekebishe. Wanarjuk. Hebu sikiliza maneno ya Ibn Kathiri rahimahullah, alafu uangalie je, lakini kabla sijaingia katika maneno ya Ibn Kathir, nataka niarudie yale maneno tuliyosoma yale ya Al-Izz ibn Abd Salam rahimahullah, kama ilivyokuwa katika Al-Fatawa. Amesema hivi: waman fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, na atakayefanya taa kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ametukuka, thumma ahda thawabaha ila hayyin au mayitin, kisha akazitoa zawadi thawabu zake kwa mtu ambaye yuko hai au mtu ambaye amefariki, lam yuntaqal thawabuha, hazitagurishwa thawabu zake, ilaihi, kwenda kwa huyo maiti, idh laisa lilinsani illa ma saa, kwa sababu hana mwanadamu, hatapata mwanadamu isipokuwa lile alilolihangaikia, alilolifanyia yeye sa'i. Kisha akasema Al-Izz ibn Abd Salam, fa in shara'a fi ta'a, akiingilia katika kufanya taa, nawiyan an yaqa'a 'anil mayyit lam yaqa' anhu, hali ya kunuia ituke kwa maiti, basi lam yaqa' anhu, haitatuka kwa ajili ya huyo maiti. Umekaa ukaamua uswali swala zako za sunna rakaa 10, kwamba hizi ni kwa ajili ya maiti. Wakati unaanza kuifanya ile ibada kwa nia hiyo, basi ibada hiyo haitotuka kwa ajili ya maiti huyo. Na ndiyo maana kufupilizika katika yale ambayo aliyokuja katika sheria ni bora, kwa sababu watu watakuwa kazi yao wao kila saa ni kufanya mambo fulani tu ambayo hayajathibiti kwa ajili ya maiti. Huyu kafanya lile, yule kafanya hili, jambo ambalo bila shaka mlango wake lazima ufupilizishwe katika dalili. Kisha akasema rahimahullah, illa fi mastathnahu ash-shar'u kasadaqati was-sawmi wal-hajj, isipokuwa katika kile ambacho kilichovuliwa na sheria kama vile sadaqa na saum na haji. Unaona tofauti ya maneno ya wanawachuoni na maneno ya wapotoshaji na wababaishaji. Angalia alivyotaja maneno vizuri tu, hajataja hapa kwamba wanaosema kinyume na hivi ni wapiga dili, wanaofanya kinyume na hivi hiyo sio dini, hilo ni dili. Hakuna maneno hayo, ni maneno ya Sheikh Kusoma ambayo yamejengwa juu ya ushabiki, yamejengwa juu ya ushabiki, ushabiki ambao hauna maana yoyote. Alafu katika kitu cha msingi ambacho Sheikh Kusoma anatakiwa akitambue, wala hakulazimiani wakati wa kusimamisha hujja kuwatukana watu, wala yani iqamatul hujja ni jambo lingine, wasibabu ghairika min almukhalifina ni amrun akhar, hilo la yu'jizuhu ahadun. Jambo la kusimamisha hujja katika masala fulani, ukasimamisha hujja, dalili kadha kadha kwa ilmu, hilo ndio jambo ambalo linalotakikana.
Ama jambo la matusi, umekaa mwenyewe unatukana tu kama wanavyofanya baadhi ya wenzenu. Na kuna mmoja yamekusanywa yale matusi yake, yani yule bwana ana matusi yale ya nguoni hasa, hata yale ambayo ni matusi yanapatikana katika vijiwe vya bangi. Ukimsikiliza, kuna bwana mmoja hivi anaitwa Yusuf ibn Diwan, wallahi min aqbahi afwahi alqaum, katika vinywa vichafu vya watu ni yule bwana. Yani hata watu wa mtaani wakisikiliza, huyu ni shekhe au ni mvuta bangi? Sasa haitakiwi iwe hivyo. Wewe simamisha hujja kwa burhan, kwa misingi ya kiilmu, inatosha, watu watakuelewa. Ama matusi, mashambulizi yasiyokuwa na maana, hizo si hoja shekhe kusoma. Kwa hilo unatakiwa ulitambue na ulifahamu ya kwamba kuna vitu viwili tofauti. Jambo la kukaa kutukana kutukana, hilo la yujizuhu ahadun, halishindwi yoyote jambo hilo. Mtu anaweza tu akaamua hapa akaangalia yale matusi ya zamani akakutukana yote, alafu akaleta mapya akakutukana yote. Ndo nini sasa? Ndo amesimamisha hoja za kiilmu? Hakuna hoja ya kiilmu zaidi ya kuionyesha jamii inayokusikiliza kwamba wewe ni muhuni mmoja hivi, kama alivyo ndugu yetu Yusuf Diwan ambaye yamekusanywa yale mijitusi yake inayoonyesha, yani ukiasikiza yale matusi kana kwamba ni mvuta bangi mstaafu, wallahi, kana kwamba ni mvuta bangi mstaafu. Sababu wenyewe wanasema bangi ukiivuta itakaa karibu miaka 40. Kwa kuna muda inaingia, yani Yusuf Diwani akikasirika tu kana kwamba sasa zile bangi za mrejea. Hatusemi kwamba ulikuwa unavuta bangi, hatuthibitishi, lakini vile unavyofanya yani inatafsiri kana kwamba wewe ulikuwa mvuta bangi. Sasa mashehe hawatakii kuwa hivyo. Naelewana ndugu zanguni eh? Kwa haya ndio masala yalivyo kiilmu. Huyu ni mwanachuoni ameeleza hapa kwamba jambo hili kwa mujibu wa hoja na dalili halimfikii maiti. Sasa ikiwa jambo la kisomo tu, na hapa ndio nataka nirudi kule mwanzo, ikiwa jambo la kisomo ambalo liko hivyo, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hilo ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana katika hilo, vipi katika yale ya kihurafi kama mnavyoyafanya nyinyi, mkajikusanya kwanza, mkacheza pale madufu, mkafanya mambo mengi, mkachoma ubani pale. So, hayo yote hayapo katika dalili. Mambo ya kuchoma ubani, mambo sijui ya kutia nia kwa kutamka. So, jambo la kutamka nia, an-nutqu bin-niyya, inafahamika hukumu yake kwamba ni bid'a. Tuko pamoja? Inafahamika hukumu yake kwamba nini? Ni bid'a inda almuhaqqiqin. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, vipi hayo mnayoyafanya nyinyi? Ndio maana tukakwambia Shekhe kusoma, usiwatumie wanawachuoni hawa kuhalalisha hiyo mikusanyiko yenu ya kila mwaka kwa mtindo huo mnaofanya nyinyi. Na ndio maana tukakutajia kwamba hebu tunukulie zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifariki wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifariki watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifariki ndugu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Hamza na wengineo, walifariki maswahaba wa bora kabisa katika vita vya Uhud, wengi tu. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya hayo mnayoyafanya nyinyi, kwamba kila ima katika siku ya 40 mnakusanyika mnafanya hitma, au kila baada ya mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni wakusanya maswahaba zake wanafanya hitma, Kama mnavyofanya nyinyi. Jambo hilo lilikuwepo. Sasa ikiwa hili la kisomo tu wanawachuoni wamekhtalifiana tena kwa mvutano mkali kwamba haifiki thawabu za kisomo, vipi katika hayo hiyo cocktail yenu hiyo mixer mnayoifanya nyinyi, kuna hili ndani, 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 vipi katika mkusanyiko kama huo? Tena kwa kuweka bitayini al-ayyam, kwa kuainisha masiku maalum kwamba tarehe fulani ya mwaka fulani ndio siku ya hitma ya kuwafanyia hitima mashehe zetu, siku maalum ya kuwakumbuka mashehe zetu, maiti zetu. Ina maana wewe hauwakumbuki wazee wako waliokufa isipokuwa baada ya mwaka? Kweli inaingia akilini hii? Hauwakumbuki wazee wako ukawapelekea hizo thawabu kama unavyofanya isipokuwa baada ya mwaka. Utaratibu huu wa kuweka muda maalum kakufundisheni nani? Kwa hiyo kuna mambo mawili tofauti hapa. Hii khilafu iliyokuwepo kwa wanawachuoni hayaingii haya wanayoyafanya hawa mabwana kwa mitindo hii wanayoifanya wao. Hiyo ni tofauti, ni mbali na lau wanawachuoni wangeiona wangeipiga vita kwamba hii ni bid'atun muhdatha, haimo katika sheria hii. Kwa hiyo tunarudia tena ndugu yangu Shekhe kusoma ya kwamba kinachotakikana kwako wewe ni iqamatul hujja bil usus wal qawaid al ilmiya, kwa misingi na qawaidi za kiilmu. Ama sibab washitam, ama matusi, umekaa tu unawatukana watu, unawashutumu watu, fahadha la yu'jizuhu ahadun, hakuna yoyote ambaye anafanya nini, anayelishindwa. Tunaelewana mashehe? Kwa insha Allah mimi niliona niutumie wakati huu kumalizia yale maneno yake yaliyojaa ubabaishaji kuyaweka sawa, pale alipomnukuu Said Sabiqi kwamba amesema hivi, alafu tafsiri tarjama ya maneno ya Said Sabiqi na alivyoelewa yeye ni ma baina al-mashriqi wal-maghrib. Said Sabiqi rahimahullah amenukuu kwamba huo ndio msimamo wa jumhur katika ahli sunnati wal jamaa, na kauli ya wanawachuoni wakisema huu ndio msimamo wa jumhuri, ina maana moja kwa moja talibul ilmi almubtadi, mwanafunzi wa kawaida tu ambaye anayeanza bado lam yartaqi, hajapanda katika level za juu huko, anajua kwamba wanawachuoni wakisema jambo hili ni inda aljumhuri, moja kwa moja maana yake kuna khilafu ndani yake. Chukua hii kaida, ukiona sehemu wameandika katika vitabu vya kiilmu kwamba jambo hili inda aljumhuri kadha, maana yake ni kwamba jambo hilo wamekhtalifiana wanawachuoni na kauli ya jumhurul ulama ni kadha. Lakini pia katika hii kauli ya jumhur, wanawachuoni katika madhahibu pia wanatofautiana. Kuna istilahati za maana ya aljumhur inda Shafi'iyya. Ndio maana baadhi ya nyakati al-Imam an-Nawawi anasema wa hadha al-qawlu huwa qawlu jumhuri ashabina, maana yake ni kwamba ni jumhuri ya ashabi Shafi'i, ashab man ash-Shafi'iyya. Kwa hiyo usije ukaingoa ile ukaiingiza katika istilahi ya nje ya madhhab. Na pia vile vile ukisoma vitabu vya madhahib kama vile Hanabila na Hanafia utakutana na hii neno qaulul jumhur. Kuna muda wanaqayyid kwamba huwa qaulu jumhuri ashabina, Hapo inakuwa haina maana ile nyingine ambayo inayokusudiwa na wanawachuoni kwa ujumla. Mara nyingi wanaposema ni kauli ya jumhur, ina maana wale aimmatul arba'a watatu wamekubaliana na hilo jambo, ndio inaambiwa jumhur. Alafu mmoja katika wao yeye ameenda kinyume na vile, ndio wanasema kauli ya jumhur ni hivi. Tumeelewana mashekhe? Kwa hili ni jambo ambalo Sheikh kusoma unatakiwa uliache na upunguze ubabaishaji katika majali za kiilmu. Qul biilmin au iskut bihilmin, hivyo ndio inavyotakiwa. Ama kurusharusha tu maneno, hilo hakuna anayelishindwa Sheikh. Ingekuwa sio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, basi ingekuwa na sisi tunaweka mihadhara hapa, twaanza kumnyambua matusi ya nguoni na nini na nini, lakini hatuna maana hizo sisi. Sisi hatujaleleka hivyo kuwatukana tukana watu, hatujaleleka hivyo, wala mashehe zetu pia hawajakuwa na utaratibu huo. Wao watazungumza masala kwa ilmu na hujaj, khalas. Kwa hiyo namalizia na maneno ya huyu bwana aliposema kuhusiana na al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akapagaza pale, na katika waliofanyiwa hitma ni Ibn Taymiyyah. Kwani ukimtaja Ibn Taymiyyah ndio maana kwamba hilo jambo ndio linakuwa haki, kwamba haki ni Ibn Taymiyyah na yeye kila analozungumza ndio haki. Hakuna mwenye kusema hivyo katika Ahlus Sunna, bali sisi tuitakidi kwamba Ibn Taymiyyah ni alim, ya'lam wa yajhal wa yusibu wa yukhti, ni mujtahid bishahadati ikhwanihi min alulama fi zamanihi wa ba'da zamanihi. Twaitakidi ya kwamba Ibn Taymiyyah ni alim, ni mwana wa chuoni, anapatia, anakosea, anafahamu baadhi ya mambo na anafichikana baadhi ya mambo kwake. Kaghairihi min alulama hum bashar, kama walivyokuwa wengine katika wanawachuoni, wao ni wanadamu. Anaweza mtu akasahau, anaweza mtu akapitikiwa. Kwa sasa Sheikh kusoma katika kutilia mkazo ile propaganda yake ya kuonyesha angalieni mawahabi tunavyowakomesha. Hata Ibn Taymiyyah mwenyewe amefanyiwa hitma. Kwani ndio hoja? Ndio hoja? Si mashia wanamfanyia hitma Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hujui Sheikh kusoma? Bado nyinyi tu mtakuwa mnamfanyia Mtume hitma msipoangalia. Kwa je, ndio Mtume amefanya hitma au ndio yafaa? Ni kweli ukirejea katika Albidayatu wan Nihaya, kuna kitabu kinaitwa Bidayatu Almujtahid. Asije Sheikh kusoma akasema hata majina ya vitabu huyajui. Hii ni sabqul lisan. Kipo kitabu kinaitwa Bidayatul Mujtahid. Kama huna tutakuonyesha. Alhamdulillah, vipo vimejaa maktaba pale. Kwa katika kitabu Albidayatu wan Nihaya cha al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, yeye amenukuu kama ilivyokuwa kawaida ya wanawachuoni wa historia, wao wananukuu yale yaliyofanyika, na ndio maana ya historia. Historia ni kuyataja matukio kama yalivyo. Kwa katika Albidayatu wan Nihaya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah amenukuu pale kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah walipoingia kumuosha, wale watu walipoingia kumuosha walisoma Qur'ani, walimsomea Qur'ani pale.
Kama alivyosema Ibn Kathiri rahimahullah, wakamsomea Qur'an. Naam, walifanya hivyo sahihi, wamefanya kweli. Lakini pia akasema katika aliyoelezea katika Albidayatu wan Nihaya ni kwamba walimsomea khatamat. Khatma ni ile kukamilisha Qur'ani, inaitwa khatma moja. Kwa hiyo walimsomea Sheikhul Islam khatma zaidi ya moja, wakikusudia thawabu zimfikie yeye. Sasa sisi hatusemi kwamba eti kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amefanyiwa hivyo, maana yake ni kwamba inavunja huu msimamo wa pili, bali sisi tunaamini ya kwamba Sheikhul Islam huenda amefanyiwa, bali sio huenda, amefanyiwa, na ndio sahihi, amefanyiwa hivyo. Lakini je, ule mtindo walioufanya ndio aliyoufundisha na kuuelekeza Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala? Eti bila shaka sio. Na ndio maana ukiangalia maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah utakuta kuna kauli mbili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika jambo hili yeye ana kauli mbili. Kuna wakati ameona ya kwamba hakuna neno watu wakifanya hivyo, watu wakasoma Qur'ani wakakusudia zile thawabu zimwendee maiti, ameona hivyo. Bali sio yeye tu, hata mwanafunzi wake Ibn Qayyim rahimahullah pia na yeye ameona ya kwamba hakuna neno, na huo ndio msimamo wa al-Imamu Ahmad rahimahullah. Kwa hiyo sio katika jambo lenye kushangaza akiwa amefanyiwa hivyo. Huenda wamemfanyia hivyo kwa sababu alielewa kwamba katika uhai wake kuna wakati aliona inafaa, kuna wakati akawa anaona haifai. Kwa hiyo wakaona ya kwamba kauli yenye nguvu kwa mujibu wa kauli za al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wakaona kwamba haina neno kumfanyia, tukamsomea Qur'ani, haina neno kumfanyia. Ama sasa huu mchanganyiko mnaoufanya nyinyi wa hitma kwa sura yake huu, hakuna mwanawachuoni anayesema eti Ibn Taymiyyah aliwahi kuufanya mtindo kama huo, wala hakuna mwanawachuoni anayethibitisha kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah alikuwa anafanya mtindo wa sampuli kama hiyo. Kwa ni mambo mawili tofauti. Jambo hili lazima lieleweke. Ama kwa kumalizia ni kwamba sisi tunapozungumza masala khilafia, Ahlus Sunna wanapozungumza masala khilafia wanaeleza kama yalivyo kwamba hili jambo lina khilafu, na inapobidi huwa wanaeleza dalili za pande zote mbili, kwamba wanaoona jambo hili linafaa dalili yao ni moja, mbili, tatu, nne, wanaeleza Ahlus Sunna. Na pia wanaposema kwamba wale ambao wanaoona jambo hilo halifai, pia huwa wanataja kwamba wanaona hivyo kwa dalili moja, mbili, tatu, wanabainisha hilo. Lakini haina maana ya kwamba ikiwa imetokea khilafu basi watu wanachagua tu kauli, kila mtu anachukua anayotaka yeye. Hakuna mwanawachuoni hata mmoja anayesema hivyo, bali wanawachuoni wanaeleza ya kwamba inapotokea khilafu watu hawatakiwi kufanya taklidi, kuwaiga watu tu, bali wanatakiwa wafuate hoja zimeegemea upande gani.
Kisha wachukue kauli ambayo imejaa hoja na dalili. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usije ukawa wayazungumza masala ambayo ni khilafia kama hivyo unavyozungumza, kana kwamba sasa unataka uwajengee watu sura hivi kama, bali sio unataka kuwajengea watu, umebainisha wazi kwamba eti wanaosema kinyume na kauli yenu ni watu wa bid'a. Ukifanya hivyo sasa tunakuambia hiyo ni suu adabu. Lakini jambo ni linafahamika, wanawachuoni wamekhtalifiana, panaangaliwa hoja, panaangaliwa dalili. Lile ambalo mtu limemdhihirikia kwa hoja na burhan analichukua na analifanyia kazi, na haimaanishi kwamba wewe uliyeshikilia msimamo ukaona jambo hili ndio sawa, haimaanishi kwamba eti usipinge lile la yule mwenzio. Jambo haliko hivyo. Ndio maana katika vitabu vya fiqh, soma katika vitabu vya fiqh, ukiangalia katika madhhabu ya Shafi'ia, madhhabu ya Hanabila, madhhabu ya Hanafia, Malikia, hivyo vitabu vyao vya fiqh vimejaa rudud ilmiya, wanapingana katika masala ya kifiqhi. Huyu anaona hii haifai kwa dalili moja, mbili, tatu, na wala si kosa kufanya hivyo, na wala si aibu. Kwa nini nimeyasema haya? Ni kwa sababu huyu bwana kuna maneno ya batili ameyazungumza, na haya ndio namaliza nayo. Nitaka niyasome maneno ya al-Imam Ibn Kathir, lakini kwa kuwa tuliyasoma kule itoshe tu, kwa kuwa tuliyasoma kule. Huyu bwana alivyokuwa mbabaishaji alisema hivi, hebu twende kwa al-Imam Ibn Uthaymeen, kisha akasema rejea katika Fatawa al-Aqida mujalladi wa kwanza ukurasa wa 266. Alafu akasema hivi maneno yake yalivyokuwa ya batil. Anasema kwa sababu hawa mabwana, akisema Ibn Uthaymeen kana kwamba maneno yake ni wahai, hayana wasiwasi.
Twende kwa al-Imam Sheikh anayetegemewa na ndugu zetu al-Imam Sheikh Al-Uthaymeen, tumalize kazi kidogo. Manake Sheikh Uthaymeen akisema kama mtume akasema hakuna wasiwasi wowote. Manake Sheikh Uthaymeen akisema kama mtume akasema hakuna wasiwasi wowote.
Nani aliyekuambia maneno haya kwamba eti sisi akishasema Ibn Uthaymeen twachukua tu maneno yake yamegeuka kuwa wahi, yeye ni mtume sallallahu alaihi wasallam? Ahlus Sunna hawana kaida ya sampuli hiyo. Kwani Ibn Uthaymeen wakati wa uhai wake mangapi alipingwa na al-Imam al-Albani rahimahullah katika mambo ya kifiqhi tu? Yeye ameona hivi, al-Imam al-Albani rahimahullah anaona hivi, wakapingana. Sasa ingekuwa kauli ya Ibn Uthaymeen haina wasiwasi, haipingwi, ni kama wahi kwetu Ahlus Sunna as-Salafiyin, ingekuwa ni hivyo angekuwa hapingwi. Kwani si ni kauli za ulama? Al-Imam Muqbil rahimahullah zimejaa akipinga baadhi ya misimamo ya al-Imam Ibn Uthaymeen katika masala tofauti tofauti tu. Yeye Ibn Uthaymeen ameona hivyo, anakuja al-Imam Muqbil rahimahullah, wote ni masalafi, yeye anaona hapana, hili sio sawa kwa mujibu wa dalili hii na hii na hii. Sheikh ameteleza katika hili, afa Allahu anhu. Sasa huu msingi unaotaka kuutengeneza wewe bwana ni msingi mbovu, usituletee sisi. Kama nyinyi wakisema mashekhe wenu ndio wahai, sisi kwetu sisi haiko hivyo. Sisi hakuna mtu yoyote isipokuwa yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Hakuna mtu yoyote isipokuwa panachukuliwa katika kauli zake na panaachwa katika kauli zake. Wakati gani? Idha wafaqa alhaqa was-sawab yu'khadh, kauli yake mtu yoyote, aliman kana au shaykhan, yoyote akizungumza kauli ikiwa imewafikiana na sawabu Kauli hiyo inachukuliwa, lakini ikiwa imeenda kinyume na dalili, tunasema hapana, hii imeenda kinyume na dalili, tunaiacha. Anapewa udhur na watu wanachukua kauli nyingine. Ama kusema eti Ibn Uthaymeen akisema maneno yake hayana wasiwasi, ni kama wahai, haya ni maneno ya batil. Ayuha almaghrur, haya ni maneno ya batil, unatakiwa ulifahamu hilo. Al-Imamu Maliki rahimahullah ana maneno anasema, laisa minna min ahadin illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yurad, hakuna yoyote katika sisi isipokuwa panachukuliwa katika kauli zake na panaachwa katika kauli zake, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kabri hii, wayushiru ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyajui maneno haya ya al-Imam Malik. Wanawachuoni walikuwa wanapingana katika masala ya kifiqhi. Mambo mangapi ukirejea katika al-Ummu, al-Imam Shafi'i anatengeneza mjadala pale kwamba hii akisema hivi tutasema hivi, akisema hivi tutasema hivi, na usawa ni hivi, hili ni makosa. Bali si ni al-Imam Nawawi pia husomi vitabu vya wanachuoni. Al-Imam Nawawi rahimahullah wakati anaelezea kuchengukwa udhu kwa nyama ya ngamia, akaelezea kwamba madhhabu ni hivi, lakini kauli ya sawa kwa mujibu wa dalili ni hii, akaenda kinyume na madhhabu. Sasa unataka utuletee ukhurafi bwana sisi katika salafia. Sisi hatuna hilo. Sisi almasumu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa laysa min ba'dihi wala fi adihi man huwa ma'sumun. Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyekingwa na makosa na ndiye ambaye kauli zake hazirejeshwi, na hakuna baada yake au katika zama zake yeyote ambaye kauli zake zinafanywa kwamba ni wahi. Kwa hiyo haya ni maneno ya batil, tunakurejeshea katika mfuko wako. Sisi hatuna mambo hayo, tunaitakidi ya kwamba Ibn Uthaymeen ni alim, ni alim masha Allah, tena ni mujtahid kwa shahada za ulama, tena ni alim mwenye utambuzi mzuri katika masala. Katika zama zetu, katika vitabu vilivyoandikwa katika fiqhi ya uweredi na uchambuzi mzuri kabisa ni vitabu vya al-Imam Ibn Uthaymeen. Angalia anavyohariri masala, angalia anavyochambua masala. Kwa ni alim, lakini la na'taqidu fihi isma, hatuitakidi kwake yeye kwamba amekingwa na makosa. Haya ndio maneno ambayo nimeona nihitimishe nayo, ikiwa ni sehemu ya jawabu kwa mzungumzaji huyu Sheikh Kusoma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yanfa'ana, atunufaishe sisi kwa haya ambayo tuliyazungumza, na pia anufaishe kwa haya tuliyoyazungumza kuwanufaisha Waislamu. Tumeona tuweke wazi ubabaishaji wake ili watu wabakie katika baina. Kwa hiyo insha Allah tunaishia hapa. Naona wakati wetu umeisha. Maswali hakuna, nadhani al-Imam Jamada mkaribishe aweke taaliki kidogo tumalize.